Tujifunze somo kwa muda mfupi sana, linasema ndoto za kimungu. Somo linasema ndoto za kimungu. Tumekuwa mara nyingi tunajifunza kwa habari ya ndoto zinazoambatana na mambo mabaya. Leo tunajifunza kwa muda mfupi sana, somo nasema ndoto za kimungu. Mwambie mwenzako ndoto za kimungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nadhani tumeshajifunza sana kwa habari ya ndoto. Haleluya. Nadhani wenyeji mnatambua tumejifunza kwa habari ya ndoto kwa muda mrefu sana. Nilikwambia somo la ndoto ni somo pana sana na ni neema ambayo Mungu amenipa katika viwango vya juu sana, kwa sababu kati ya vipawa Mungu alivyonipa mimi vikubwa ni kipawa cha kuota ndoto. Haleluya. Mimi sio kama unavyowaza. Usije ukajidanganya ukanisema vibaya. Nikikaa na wewe baadaye nikalala usiku na kugundua mawazo yako yote. Ni neema Mungu alionipa ajabu sana. Ndio maana napenda sana kufundisha kwa habari ya nini? Ya ndoto. Na dalili ya nabii, nabii sio kuona tu, nabii pia ni muotaji. Haleluya. Muotaji. Ukiwa muotaji sana wewe kuna dalili ya kuja kuwa nabii. Kama wewe ni muotaji sana wa ndoto. Haleluya. If you are a big dreamer, wewe inawezekana unaweza kuwa nabii. Haleluya. Hiyo ni karama. Sasa ndoto, Mungu amekuwa anaongea na watu wengi sana kwa njia nyingi, kwa sababu kuna milango ambayo Mungu huitumia kuongea na watu. There are several doors that God used to talk with his people. Lakini mlango mkubwa ambao Mungu anautumia sana kuongea na watu huwa ni ndoto. Mlango mkubwa ambao Mungu hutumia kuongea na watu huwa ni lango la ndoto. Kwa maana kwenye ndoto haiangalii wewe una level gani ya kiroho. Milango mingine Mungu ili aongee na wewe inategemea na level yako ya kiroho imekaje. Mfano, kuna lango ambalo Mungu anaongea na watu kwa njia ya sauti. Ukisoma pale habari za Samuel, unaona Mungu alikuwa anaongea na Samuel kupitia sauti, anamuita Samuel. Samuel haelewi. Hiyo ni level ya juu sana. Level ya Mungu kuongea naye kwa njia ya sauti. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, miaka 2019, nilikuwa nimefunga siku 9. Nilikuwa nasikia sauti ya Mungu live. Ananiambia, Malaki, niulize nikwambie chochote. Nauliza, hivi Mungu hiki ni nini? Naambia hiki ni 1 2 3. Hiyo ni level ya juu sana ya kiroho. Hiyo ni level ya juu sana. Kuna level, kuna lango, hilo ni lango la sauti, kuna lango la maono, vision. Ile lango unakuwa unaona maono kama jinsi unavyoona hii sinema hapa. Unakuwa unaona vitu kwenye ulimwengu wa roho. Unavyoona tu unabii hapa nakwambia wewe unaitwa fulani, umezaliwa tarehe fulani, sio unakuwa na bashiri. Haleluya. Sio unakuwa na bashiri, ila nakuwa naona. Ndio maana huwezi nidanganya. Labda nikuache tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo level ya kuona maono ni level ya juu sana. Kuona maono, ukitaka uone maono hapo hapo inatosha. Ukitaka uone maono, maana yake ni level ya juu sana ya kiroho, level ya kuona maono. Ukiwa na level unakuwa unaona vitu wazi, sio lazima ulale. Unaona vitu wazi. Hata wewe ukiomba Mungu atakupa kama ni karama yako, lakini maana kama sio karama yako utakonda bure tu kwa kufunga. Haleluya. Kama ni karama yako ukiomba utaipata. Level ya kuona maono. Haleluya. Wanaitwa sia. Watu wanaona maono. Haleluya. Level nyingine ni level ambayo Mungu anaongea nawe kupitia hisia. Hizo ni level za juu, siwezi kuzifundisha hapa, nitakuchanganya akili. Level za kutumia hisia. Haleluya. Mfano sisi manabii wazoefu, naweza kukuangalia tu nikapata hisia kwenye mwili wangu, nikajua na shida gani, nikaelewa, nikajua umepona au hujapona kupitia Mwili wangu naweza kutambua. Hiyo ni level nyingine ya juu ambayo huwezi kuielewa. Haleluya. Level nyingine ambayo Mungu anaongea na watu ni level ya kupitia neno lake. Sasa hii ni kwa wale memorizer, wale wasomaji wazuri wa Biblia na neno la Mungu. Hao watu Mungu anaongea nao kupitia neno. Wakati Mungu anakuelekeza kabisa, unaona, au katika ndoto anakuelekeza fungua andiko fulani soma. Hiyo tunaita memorizer. Hawa watu wanaongea na Mungu kupitia neno lake. Hawa ni watu ambao wako interested na kusoma Biblia. Wana karama hiyo ya kusoma sana Biblia. Mtu kama huyu Mungu anaweza akamtumia kwa mambo mengi sana kupitia nini? Kusoma neno la Mungu. Na kuna kushauri na wewe pia jifunze sana kusoma neno la Mungu, utamwona Mungu sana kwa sababu kila kitu kimeandikwa kwenye neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna level nyingi ambazo Mungu anasema na watu. Haleluya. Kuna level nyingi. Level nyingine anatumia tunaita angelic man. Mungu anamtuma mtu anakuja anaongea na wewe. Utasoma habari za Ibrahimu. Mungu alisema nao. Alimtuma mtu akaenda kama mtu akaanza kuongea na Ibrahimu. Hiyo ni level nyingine. Haleluya. Sasa level ambayo Mungu, lango ambalo Mungu litumia kusema na kila mtu, haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, haijalishi unamjua Mungu, haijalishi humjui, ni level ya ndoto. Ndio maana nimekuwa nafundisha sana mafundisho haya kwa sababu yatakusaidia hata wewe ambaye haujakuwa sana ukatambua sauti ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Ayubu 33. Job 33 from verse 14 up to 15. Kitabu cha Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 hadi 15.
Inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ndiyo. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja hata mara ya pili,
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali,
ajapokuwa mtu ajali,
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo,
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito waijiliapo watu, katika usingizi kitandani.
katika usingizi kitandani,
Nenda paka 16 kabisa.
ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho hayo.
Ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Anasema wakati mtu amelala usiku, Mungu yafunua masikio yake, ndipo Mungu sema na watu. Haleluya! Ndipo Mungu husema na watu katika ndoto na katika maono ya nini? Ya usiku. This is a lot secrets to the pastors. Hii ni siri ambayo imesahaulika kwa wachungaji, siri ya maono na ndoto ambayo watu wengi wakiifahamu ni vigumu sana shetani kuwashinda. Ukifahamu siri jinsi Mungu anavyoongea na wewe, ni vigumu sana shetani akapiga hatua. The surest way that God can talk to you is through dream. Njia rahisi ambayo ni ya uhakika ambayo Mungu anaweza akaongea na wewe ni njia ya ndoto. Ndoto inaweza kukupa direction kubwa kuliko kuomba ushauri, kwa maana ni Mungu wa mbinguni anaongea na wewe. If you want to get a good direction of your destiny, deal with your dream. Kama unataka upate mwelekeo, mwongozo wa maisha yako, chunguza sana ndoto unazoziota. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumekuwa tunajifunza kwa habari ya ndoto ambazo shetani hutumia. Nadhani tumejifunza sana. Ila leo tunasogea mbele, tunaanza kujifunza jinsi Mungu anavyoweza kuongea na watu. Kwa hiyo tumeona hapo Ayubu 33:14 hadi 16 anasema Mungu ongea na watu. Kumbe Mungu anaweza akaongea na watu. Wangapi Mungu ameongea na nyie? Naona hata uelewi. Sasa utatoboa kweli ndugu yangu. Mungu alishaongea na kila mtu hapa. Haleluya. Soma Biblia, Mungu aliongea na watumishi wa Mungu pia. Mungu aliongea na watu wachafu kama akina Firauni, wakina Nebukadreza. Mungu aliongea nao. Walikuwa mfano Farao alikuwa ni mwabudu shetani. Haleluya. Firauni alikuwa mwabudu nani? Ndio maana leo kuna watu wanapenda kusema Firauni wewe, ndugu zangu Waislamu. Alikwambia maana yake amekutukana kwa sababu wale walikuwa waabudu nini?
Shetani, walikuwa wanaabudu mashetani. Haleluya. Lakini Mungu alisema nao. Mungu alisema na mfalme Nebukadneza. Alikuwa ni mwabudu shetani, lakini Mungu alisema naye. Mungu alisema na wafungwa waliokuwa wamefungwa wakati wa Yusufu. Walikuwa waovu, lakini Mungu alisema nao. Kumbe Mungu anaweza kusema na yeyote. Haleluya. Sasa kuna aina fulani ya ndoto ambazo ukiziota utambue kwamba kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya mbele yako. Na kuna umuhimu gani kutambua? Kwa sababu ukitambua utajua uombaje. Haleluya. Unapotambua, unavyoona Mungu amekupa ahadi fulani, inakusaidia kuweza kujua jinsi ya kuiombea hiyo ahadi itimie. Kumbuka mapenzi ya Mungu ni sisi tufanikiwe. Mapenzi ya Mungu ni sisi tuinuke. Mwambie mwenzako eti mapenzi ya Mungu nahisi ni nini? Kujaribiwa. Mungu amjaribu mtu, anamjaribu shetani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu, mapenzi ya Mungu ni sisi tuinuke. Kitabu cha Mwanzo, Genesis 12 from verse 1 up to verse 2. Kitabu cha Mwanzo 12:1-2. Ehe, nisomee msomaji wangu. Mwanzo 12:1 hadi 2.
Inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Ndiyo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Angalia mapenzi ya Mungu, sikiliza. Kuna wengine Mungu awabariki kwa sababu ya mitazamo yenu mibaya. Angalia Mungu anachosema, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sema mimi ni taifa kubwa. I'm the great nation. Sema mimi ni taifa kubwa. Mimi ni taifa kubwa. Anasema hivi, utakufanya kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa maana yake ukilima ulime heka 2000, kuna mchezo. Haleluya. Sio heka moja, hicho sio kilimo, unapoteza muda. Ukilima ulime heka 100, umekosea sana. Umekosea sana heka 50. Bahati mbaya kabisa, heka hata 15 basi. Sasa unalima nyuma ya nyumba yako, unaongeza nyoka tu ndani. Kwa hiyo kiwanja chenyewe robo heka, sasa unaongeza nyoka tu. Unavutia nyoka waone kuna mahindi mahindi pale, mwaje kuja ndani. Ukifanya ufanye kweli. Haleluya. Ukiamua uamue kweli. Fanya vitu vikubwa bana. Sifanye vitu vya ajabu ajabu. Sio unalima eti ya kuchoma unaongeza nyoka tu ndani. Haleluya. Ukilima ulime hata eka 10 zinatosha. Eti watu wa Mungu, si unajiandaa kuanzia mwisho wa mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ulime eka ngapi? 10 basi. Hata 20 zinatosha. Sio eti unaleta nyoka ndani tu wewe. Haleluya. Anasema hivi, nataka nikufanye wewe taifa kubwa na kukubariki. Sema na kukubariki. Na kulikuza jina lako. Sasa Mungu atakuza jina lako. Yaani natakiwa tukitaja Kibaigwa tukutaje wewe. Ndio maana kukuza jina. Tukitaja mfanyabiashara mkubwa Kibaigwa tukutaje wewe. Tukitaja mwanasiasa mkubwa Kibaigwa tukutaje wewe. Tukitaja daktari maarufu Kibaigwa au nesi tukutaje wewe. Haleluya. Mama mmoja anaitwa, alikuwa na Kaini, alikuwa anaitwa Mother Teresa. Mother Teresa of Calcutta. Mama fulani wa miaka zamani sana huko. Nadhani Waroma wanamfahamu vizuri. Mtakatifu Teresia. Maana nyie watu wa Roma na nyie nawashangaa, watu wakifa mnaita takatifu. Haleluya. Takatifu nani? Teresia. Huyu mama alikuwa mtu wa ajabu sana. Huyu mama alikuwa ni nesi tu. Alikuwa nesi wa kawaida pale India. Lakini alikuwa ni nesi wa ajabu, aliacha rekodi dunia nzima.
Kwa jinsi alivyokuwa anafanya kazi zake kwa ubora, jinsi alivyokuwa anahudumia wagonjwa. Sasa wewe nesi mmoja akifika, mausai shika, siwache kazi, hudumia watu kwa nini? Kwa ubora. Haleluya. In excellence utapata jina. Wengine hampati majina kwa sababu mnafanya vitu katika ubora wa chini. Moja kati ya tabia ya watu wanaofanikiwa ni watu wanaofanya vitu kwa ubora, hata kama ni kidogo nakifanya kwa nini? Bwana mmoja aliwahi kufanya utafiti juu ya watu wanaofanikiwa duniani na watu wasiofanikiwa. Akasema watu wanaofanikiwa duniani ni watu kazi zao zote wanazifanya kwa ubora. Ukitaka kujua dalili ya mtu ambaye hatafanikiwa, angalia ukimpa afagie nyumba anafagiaje. Yaani unamtambua huyu hawezi kufanikiwa. Anafagia nyumba kuna uchafu hapo. Huyu hawezi kufanikiwa. Hiyo tabia unazomwona mtu anazo ndogo ndogo, ndio hizo kwa mambo madogo ndio anazo kwa mambo makubwa vile vile. Anapika mboga akazidisha machuvi, hajaja ni mwa anamiminia juu juu. Mme anakuja, umezidisha chumvi. Hafanyi kwa ubora. Haleluya. Zamani waka na mimina hivi, baadaye nikagundua kumbe ukitaka chumvi isizidi, weka kwanza pembeni kwenye kijiko alafu unakuna kadiria hivi. Sasa mwanamke unamiminia juu kwenye pati twin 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 twin. Haufanyi kazi zako kwa nini? Nisikia habari za mpishi mmoja huko pale Dar es Salaam, ndiye anayepikiaga viongozi wa nchi. Ni mpishi tu lakini ni mpishi wa ajabu. Haleluya. Anapika kwa nini? Kwa ubora. Ukiamua kuimba, imba kwa ubora. Na kuma kipindi fulani kwa kule Mbeya nilikuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu kanisa moja hivi. Nakwambia nilienda kanisani saa 11. Naanza kuimba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako. Nafanya mazoezi, nakimbia na bana pumzi. Na nikienda kuabudisha watu wanaanza kunena kwa lugha. Safi. Kwa hiyo nakuabudisha nafumbua macho. Sasa hapa sielewi mbona waneni kwa lugha hapa. Ngoja nitafute wimbo mwingine na kuzamisha. Kwa nini? Nilikuwa kwanza nafanya mazoezi muda mwingi. Nakimbia kule na kule. Nasikiliza waimbaji wengi wanaimbaje. Haleluya. Nafanya mazoezi. Na kunywa maji safi yasiyokata sauti. Kuna maji mengine ukinywa yanakata sauti. Unaimba na kunywa maji ya baridi. Na kunywa maji safi ya moto. Ndio naingia kuongoza praise and nini? And worship. Niko complete, nimefunga wiki nzima nimeomba. Nikianza kuabudu tu hivi watu wanabubujika huko. Nasema hii mwake. Haleluya. Watu si hata wanaofanikiwa katika kila kazi wanaoifanya, wanafanya kwa nini? Kwa ubora. Watu wasiofanikiwa wanafanya mambo yao kwa kulashia lashia. Ukimpa palilia shamba, unakuta hapa majani, hapa kafukua fukua, kaondoka. Huyo mtu kama huyo, kama una mtoto wa hivyo usimpe mtaji, anakufilisi. Tafuta yule mtoto ambaye ukimpa kazi anaisimamia kweli kweli. Hiyo ni dalili ya mtu atakayefanikiwa sana kwenye maisha. Kama ni binti wa kazi, anafanya kazi kweli, ukuti chombo kinanuka samaki. Mtu mwanamke umemwacha nyumbani, ukuta chombo kikombe kinanuka samaki, kikombe cha maji ya kunywa. Cheki samaki. Bana kuna wanawake wengine ni wachafu. Yaani ni mwanamke ni mchafu. Chumbani nguo amepanganywa. Mwanamke ni mchafu. Mtoto akakojoa kitandani, habadilishi shuka. Aina hii ya wanawake kuachika ni rahisi sana. Yaani wanawake wachafu. Haleluya. Waweza kusema wanawake mchafu kwa sasa. Haleluya. Mwanamke ni mchafu. Kungurunguru. Ndani kunguni. Baba ametoka kazima kunguni atembea. Anaenda kazini huko, anapitisha mkono kujikuna.
Kuna machawa. Mwanamke mchafu. Ukisoma pale kitabu cha Mithali unaona sifa za mwanamke. Mwanamke bora anaamka saa 11, anafanya usafi kwenye nyumba yake, anaandalia watoto wake nguo safi, anaandalia mume wake nguo safi. Wewe mwanamke ni mchafu, unainuka utandiki kitanda. Mwanamke, shuka unayo moja, shuka yenyewe umeichana magambala miguuni, ukiachika utalaumu. Mwanaume akienda kwa mchepuko, mchepuko akapulizia na ndii safi, yani na inanukika baridi baridi ndani. Wewe mwanamke ndani kuchafu, kuna nuka. Nguo za mtoto alizoalisha uvunguni. Wanawake vyombo, sufuria ni jeusi, sufuria ni jeusi. Haleluya, sufuria ni jeusi. Kununua siliwaya shilingi 200 ukasukia sufuria hamna, sufuria ni jeusi. Tegemea mwanaume atakupenda. Mwiko uliopikia ugali unakorogea mboga huo huo. Mume anakuwa anakuta dagazi na ugali humo humo. Vyote si vyakula. Kwa ule mwiko unatoka kwenye nani, kwenye ugali unadumbukiza kwenye mboga, guru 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 guru. Mboga yenyewe ule mlenda ule wa kigogo ule unga unga ule. Guru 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 guru. Ukimaliza unachukua mabakuli ya plastiki na masahani ya plastiki unatengea mume wako. Kuna vitu mwanamke vya kufanya ambavyo vinamvutia mwanaume. Mwanamke huogi, unainuka asubuhi huogi, na kuna wengine hapa kanisani wanawake hawajaoga. Amenawa kichwa, kanawa mikono, kaja kanisani. Kuachika kuna kuhusu. Haleluya. Hata tuombe kiasi gani wewe kuna kuhusu. Hiyo yako hiyo. Haleluya. Sasa kwa hiyo Mungu anaweza kuongea na watu kwa njia nyingi. Haleluya. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni sisi tubarikiwe. Makusudi ya Mungu ni sisi tufanikiwe. Ni sisi tuwe na afya njema, tuwe na ndoa njema, tuwe na biashara njema, tuwe na maisha mema. Haleluya. Sasa ndoto zipi ukiziota? Tuanze na ndoto za utajiri. Kuna ndoto kama ulishawahi kuziota, iwe isiwe, ukijituma siku moja utakuwa tajiri. Kuna aina ya ndoto kama ulishawahi kuziota, iwe isiwe, ukijituma lakini usipokuwa mvivu, one day utakuwa mtu hatari sana duniani. Ndio tunaziangalia hizi ndoto leo. Ndoto ya kwanza, kama umekuwa ukiota mara nyingi unanyeshewa na mvua, kama umekuwa ukiota mara nyingi unanyeshewa na mvua, unanyeshewa na mvua, uko barabarani kwenye uwanja unanyeshewa na mvua, uko unatembea unanyeshewa, uko umekaa unanyeshewa na mvua. Mvua maana yake nini? Sina muda wa kuelezea neno moja hadi jingine. Mvua inamaanisha baraka. Mvua inamaanisha neema. Katika maisha ya kawaida mvua ikishuka maana yake nini? Mvua ikishuka. Sasa hizi kuna wengine wana stress, mbona mvua imekata? Yaani hapa na mawazo. Mvua mbona imekata? Sioni dalili hapa. Mvua ikishuka maana yake nini? Dalili za mwaka wa neema ni mvua nyingi, sivyo jamani? Mwaka ambao mvua ikinyesha sana tunavuna sana na maisha yanakuwa mepesi. Mfano mwaka jana maisha yamekuwa magumu kwa watu kwa sababu si mvua ilikuwa ya shida eh. Mvua ikinyesha, mikoa nchi zenye njaa ni nchi ambazo hazina mvua. Mikoa yenye njaa, mfano ukienda Mbeya kule, Mbeya wamebarikiwa chakula ndugu yangu, Mbeya. Watu wanaotokea Mbeya wanaelewa. Nilipofika Mbeya nishangaa. Viazi viringo vya 300 fungu hivi 300. Viazi mviringo unaenda kula chips kwa shilingi mia ngapi? 300. Parachichi kubwa namna hii Mbeya shilingi 100, 200. Haleluya. Ndio maana watu wa Mbeya hawanaga shida na chakula. Hawanaga shida kabisa kwa sababu ule mkoa una maji, una neema ya mvua sana. Haleluya. Ile mikoa ina neema ya mvua.
Ina neema ya mvua na ina hali nzuri ya hewa inayosapoti mimea mingi kustawi. Kwa hiyo mvua kwenye ulimwengu wa roho sasa, kama ilivyo kwenye ulimwengu wa mwili inawakilisha neema, kwenye ulimwengu wa roho pia inawakilisha neema. Kama umekuwa unaota mara nyingi ndoto za mvua, wewe ni mtu ambaye una neema ya utajiri. Chukua hatua. Kama umekuwa unaota mara nyingi ndoto za kunyeshewa na mvua, Mungu anakuambia mwanangu, shtuka, wewe nimekupa neema ya ajabu sana. Wewe unakwenda kufanyika baraka kwa watu. Haleluya. Kama ulishawahi kunyeshewa mvua, acha kukaa nyumbani leo, anza kazi, anza biashara, unakuwa bilionea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo dalili ya kwanza ambayo ukiota ujue wewe au umeota mwanao ananyeshewa na mvua, huyo mtoto atakuja kuwa hatari sana, tishio hapa duniani. Ndoto ya pili ambayo ukiota ujue wewe utakuja kuwa tajiri sana. Ndoto ukiota unasaidia watu kwenye ndoto, unagawa pesa au unagawa vitu kwenye ndoto kwa watu, wewe unawagaia watu vitu kwenye ndoto, hiyo inawakilisha utoshelevu, abundance. Inawakilisha utoshelevu. Maana yake wewe Mungu amekupa utoshelevu hata kama huna, lakini nyota yako Mungu aliyokupa ni nyota ya utoshelevu. Wewe umeumbwa ukasaidie watu, umeumbwa sasa utasaidia watu, huna kitu. Wewe maana yake una neema ya utoshelevu. Kuna watu ambao wameumbwa kusaidia watu. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema ya kusaidia watu. Unavoota ndoto wewe unagawa vitu, unagawa pesa, unagawa zawadi kwa watu. Wewe ni binadamu hatari sana kwenye dunia. Wewe ukijituma, wewe utakuja kuwa na utoshelevu wa ajabu, utakuja kuwa ni msaada wa Tanzania. Kwa hiyo ndoto ya pili inaodhihirisha kwamba una nyota ya utajiri. Ukiota ndoto unagawa vitu kwa watu katika ndoto za usiku. Ndoto namba 3, ukiota ndoto unahesabu sana pesa. Nisikilize vizuri hii point. Ukiota ndoto unahesabu pesa nyingi sana katika ndoto. Hii ndoto inakuja na maana mbili, japo leo nafundisha aina moja ya maana. Ukiota ndoto unahesabu pesa, tafasiri ya kwanza ni hii: wewe Mungu alivyokuumba alikupa nyota ya hela, lakini hiyo nyota imeibiwa na watu wengine wanaitumia, na watu wengine wanaitumia hiyo nyota inawaingizia wao pesa nyingi sana. Kwa hiyo mtu yeyote anahesabu pesa katika aspect yoyote, huyu ni mtu ambaye hata kama hana pesa, basi nyota yake ya pesa imeibiwa. Ndio maana nishakufundisha nyuma, unavota ndoto unahesabu pesa, nikasema hivi, nikasema maana yake nyota yako ya pesa imeibiwa. Kwa maana nyingine ni hivi, kinyume chake, wewe ulivyoumbwa ulipewa nyota ya utajiri. Kwa hiyo unavota ndoto unahesabu pesa, kama una hali ngumu, unapitia wakati mgumu, tambua kwamba kuna mtu ambaye anatumia pesa zako. Ukisoma Biblia utagundua habari za Yakobo na Labani. Labani alikuwa akitumia nyota ya Yakobo kutajirika. Ukisoma unaelewa kwa habari ya kutumia nyota, nishafundisha kwa habari ya watu wanaotumia nyota, tukaona kwamba Labani alitumia nyota ya Yakobo kutajirika. Kuna watu leo hii wanatumia nyota za watu kutajirika. Nilikuwa namwambia binti yangu moja hapa kanisani mwaka jana, huyu binti anasema alikuwa, wengi mlikuwepo hapa, alikuwa anabadilika na kuwa nyoka, alafu akawa anatajirisha watu, wengi mlikuwepo. Huyu binti akasema hivi, sisi huwa tunatumia nyota za watu. Mfano matajiri, kama nataka utajiri, maana yake ukifanya ile agano la kishetani unakuwa unatumia nyota za watu. Wale kuna watu waliumbwa special ili watajirike. Nisikilize vizuri. Kuna watu waliumbwa special duniani kuwa mabilionea. Wote hatuwezi kuwa matajiri sana. Nisikilize. Ila wote sisi sote hatutakiwi kuwa maskini. Ila sio wote tunaweza kutajirika sana. Yaani mapenzi ya Mungu sio kila mmoja awe kama Bakhresa.
Kuna watu special wamekuwa gifted kuwa hivyo, ila kuna watu wengine hawajaumbwa wawe kama kina Bakhresa wala kina Mengi, ila wameumbwa wawe na utajiri wa kawaida. Uwe na manyumba mazuri, uwe na magari, huo sio utajiri, hayo ni maisha ya kawaida. Uwe na magari mazuri, hayo ni maisha ya kawaida, sio utajiri huo. Usomesha watoto wako shule nzuri, uwe na mashamba mengi, usio nalialia shida. Hiyo ni haki ya kila mtu kuishi maisha mazuri, sio maisha mateso. Ila kuna level fulani ya juu sana ya utajiri, kama sio nyota yako huwezi kufikia. Kuna level fulani ya mafanikio ya juu sana, kama hauna hiyo nyota huwezi kufikia. Ila utakuwa na maisha ya kawaida, utakuwa na maisha yako mazuri kabisa, utakuwa na biashara zako nzuri kabisa. Haleluya. Nachomaanisha nini? Yaani hapa Kibaigwa hakuna tajiri. Nachokimaanisha ni hiki, Kibaigwa hakuna tajiri yoyote. Kati ya watu wote wanaokaa Kibaigwa huwezi kusema kuna tajiri. Wote unaona wewe ni matajiri, wanaitwa watu wenye uchumi wa kati. Sasa hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na wewe na uchumi wa kati, usiwe kapuku, usiwe fukara. Haleluya. Lakini ukitaka uwe tajiri wa kwanza Dodoma yote, uwe tajiri wa kwanza Afrika Mashariki, mpaka uwe special gifted, mpaka uwe na karama maalum ya utajiri. Haleluya. Sasa kuna watu wamepewa hizo karama na ni wengi, na hapa mko wengi. Moja kati ya dalili ulipewa nyota ya utajiri, dalili moja ni hii: kuona unahesabu pesa nyingi katika ndoto. Unahesabu mapesa elfu kumi kumi nyingi. Sijasema kwa habari ya ile ndoto ya kuokota vishilingi. Ukiona ukuta pesa za vishilingi, maana yake wewe nyota yako, yani wewe huna nyota kabisa, wameshaiba wachawi. Yani wewe utakuwa maskini ndugu yangu. Leo nakuombea upone. Ukiota unaokota vishilingi 100, visiliva siliva vile, wewe hiyo ni level ya, yani wewe umefungwa sana, usije ukainua kiuchumi. Ukiota unaokota vi 200, 150, vishilingi 10, wale wazee wa zamani, vishilingi 20, maana yake wewe uko hali mbaya sana. Maana yake wewe umefungwa sana, usije ukatoboa kiuchumi. Nazungumzia kuhesabu manoti. Unahesabu elfu kumi kumi, unahesabu elfu tano tano. Kama ulishawahi kushika dola unahesabu dola. Maana yake wewe ulikuwa gifted kuwa tajiri. Ulikuwa umeumbwa, ulipewa nyota kuwa tajiri sana. Sasa kama ni maskini unahesabu pesa, maana yake kuna mtu, kuna mganga mmoja, kuna mchawi mmoja anatumia nyota yako, ndio maana unahesabu nini? Pesa, lakini hauna. Ukishtuka kitandani hauna hata 100, lakini usiku umehesabu manoti yamejazana hivi. Mungu anakuambia mwanangu, nilikupa neema kubwa sana, ila inatumiwa na mtu. Maana ya pili ni hii. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili ni hii. Unapohesabu pesa kwenye ndoto, maana ya pili, wewe una neema ya kushika pesa. Na kama baada ya kuhesabu pesa, angalia baada ya muda kadhaa utapata pesa. Kwa maana ya pili sasa, inawezekana ukahesabu pesa isimaanishe kwamba nyota yako imeibiwa. Inawezekana unaoneshwa neema ulionayo na nini kinakwenda kutokea baadaye kwenye maisha yako. Kwa hiyo unashangaa baada ya kuota ndoto zile unahesabu pesa, unashangaa baada ya muda mfupi unaenda kuinuka kimaisha. Haleluya. Hiyo tafasiri ya ngapi? Ya pili. Tafasiri ya tatu ya kuota ndoto unahesabu pesa, maanake wewe utakuwa ni majibu kwa watu. Wewe utakuwa ni majibu kwa watu. Pesa ni majibu. Biblia inasema pesa ni jawabu la nini? La mambo yote. Sasa kama unahesabu pesa, una pesa mengi, maana yake una majawabu ya mambo ya watu. Haleluya. Ukitaka kuelewa ndoto vizuri, rejea maandiko. Biblia inasema pesa ni jawabu la nini? La mambo yote. Kwa kama nimeshika jawabu la mambo yote mkononi mwangu, maana yake mikono yangu ina nguvu ya kuleta majibu kwa watu. Hiyo kwa watumishi wa Mungu inakuhusu. Unaweza kuota ndoto wewe ambaye ni mchungaji, unahesabu pesa, isimaanishe pesa, imaanishe majibu ya watu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sema naelewa hii siri kubwa hii. Bwana Yesu nipe neema. Namba tatu, Ukiota ndoto unakuwa na vitu, unapata vitu. Mfano una manyumba kwenye ndoto, unaona una magorofa, una viwanja vingi, una mifugo mingi, una vitu vingi, una nyumba nzuri. Wewe una neema ya pesa. Shituka haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizi ndoto hizi nimesema tu baadhi za utajiri. Ukiota ndoto hizi, maana yake wewe una neema ya nini? Ya utajiri. Ndoto za pili. Ndoto za pili, ndoto ambazo zinawakilisha uongozi. Ndoto ambazo zinawakilisha uongozi. Ndoto, ukisoma Biblia inasema Mungu ametufanya tuwe nini? Tuwe vichwa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni sisi kuwa viongozi. Ila kuna watu wana neema kubwa ya uongozi. Kuna watu wenu wako hapa, mwingine Mungu amewakusudia waje kuwa marais, wengine waje kuwa wahubiri wakubwa, wengine waje kuwa ni watu wenye nguvu kwenye jamii, watu wenye ushawishi. Sasa utajuaje kuwa umepewa neema ya uongozi? Utajuaje kuwa moyoni mwako na nguvu kubwa ya uongozi? Namba moja, kama ulishaikota ndoto mara nyingi sana uko unafundisha watu shuleni. Kama ulishaikota ndoto uko unafundisha watu shuleni, uko unafundisha watu shuleni, wewe una karama ya uongozi. Wewe una karama ya nini? Anasema nani alitoa wengine kuwa walimu. Wewe una karama ya uongozi. Wewe kinywa chako kitakuwa ni msaada kwenye jamii. Kama ulishaikuta ndoto unafundisha, anza maombi haraka sana. Mungu amekupa neema. Inawezekana neema ya uongozi wa serikali, inawezekana neema ya uongozi wa kuongoza watu kwenye jamii yako, inawezekana na neema kwa kiongozi. Sio lazima ukawe mwenyekiti wa mtaa au diwani. Unaweza ukaanzisha taasisi yako, ukaanzisha taasisi, ukailinki na watu wa nje, ukaanzisha taasisi yako ya kusaidia watu, ya kuongoza watu, ya kuelimisha watu. Haleluya! Kwa hiyo unavyoona ndoto unafundisha, wewe uko gifted kwa kiongozi naturally. Na siku utakapojaribu kufanya kazi zozote zinazohusiana na kuongea na watu, unatoboa. Kama ulishaikuota ndoto unafundisha, tafuta kazi ambazo zinahusiana na kuongea na watu, utafanikiwa sana. Utakuwa na mvuto mkubwa mbele za watu. Hiyo inadhihirisha una neema ya uongozi ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoto ya pili inayodhihirisha kuwa una neema ya uongozi. Kama ulishawahi kuota ndoto mara nyingi kwa habari ya vitu vya anga, kwa habari ya nyota, kwa habari ya mwezi, kwa habari ya jua, wewe una nyota ya uongozi. Rejea Biblia, habari za Yusufu. Alikuwa anaota nyota na jua na mwezi, akaja kwa waziri mkuu. Nyota za vitu vya anga. Anga ni vitu vya mbali, tunaviangalizia hivi. Tunazionaga nyota hivi. Nyota unaziangalizia hivi, jua unaliangalizia hivi, mwezi unauona hivi. Kama maisha yako umekuwa unakutana ndoto za vitu vya angani, vitu vya anga vyovyote, you have the spirit of leadership. Jaribu uongozi, utatoboa. Kama ni mwanafunzi, kagombee ukiranja mkuu. Tafuta kazi yoyote inayohusiana na kuongoza watu, unafanikiwa. Tatizo la watu ni nini? Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Wanafanya mambo ambayo hawakuumbwa kuyafanya. Yesu alisema hivi, tazama ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu walisha.
Je, nyinyi si zaidi ya hao? Ndege wameumbwa kupaa angani, ndio maana hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula. Kwa nini? Kwa sababu ndio karama yao. Ndege kaumbwa kupaa, simba kaumbwa kwa mfalme. Utakapofanya kitu ambacho Mungu alikupa, ndipo utaanza kuona mafanikio ya juu sana kwenye maisha yako. Na utakapofanya vitu ambavyo Mungu hakukupa, utatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo. Msomi mmoja aliwahi kusema hivi, kipaji ni pale ambapo unafanya mambo kiurahisi ambayo wengine hawawezi kufanya, wewe una kipaji cha hicho kitu. Talent ni pale ambapo unafanya mambo kiurahisi ambayo wengine hawanafanya kwa ugumu, wewe ukifanya kwa urahisi una kipaji. Sasa tafasiri yake nini? Ukisipofanya kitu ambacho uliumbiwa kufanya, utafanya kwa ugumu na matokeo utapata madogo. Na Mungu hajawahi kubadilisha kitu alichokisema. Kama alisema wewe nenda ukawe engineer, na kwambia kazi zingine utatumia nguvu kubwa, matokeo madogo. Siku utakapokuwa fundi wa umeme utafanya kiurahisi, alafu utafanikiwa sana. Kama Mungu alikuumba wewe ukawe daktari, nenda kafanya udaktari. Usipofanya udaktari, kazi nyingine utafanya, utakula, lakini utatumia nguvu kubwa sana, matokeo ni madogo. Kuna watu walipewa karama za kuwa wasomi. Kama ni wanafunzi, utakuta mwanafunzi mwingine hata kusoma asomi, mtihani ukija wa kwanza, hiyo yuko gifted kuwa msomi. Sio wote wanaweza kuwa na hiyo karama. Alipewa karama awe nani? Awe profesa. Ni kazi yake Mungu amempa. Kwa hiyo wewe ambaye sio karama yako utatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo. Ndio maana ni wazazi msiwalazimisha watoto wenu wasome masomo ya sayansi na kati hawana uwezo, watafeli maisha. Mtu mmoja mtengenezaji wa kompyuta za Apple na iPhone simu alishawahi kusema hivi, the only way of doing great things is loving of what you are doing. Akasema njia pekee ya kufanya mambo makubwa duniani ni kufanya vitu unavyovipenda. Mtu mmoja akamuuliza, imekuwaje umefanikiwa sana? Akasema, nisikilize, I love what I do. Ninapenda kazi yangu, napenda teknolojia. Kwa hiyo sifanyi teknolojia kwa sababu najitesa, nafanya kwa sababu ninapenda. Sasa mnawalazimisha watoto wenu wakasoma somo, kila mtoto kawe daktari, kawe daktari. Wengine hawajawa gifted kuwa na madaktari. Utaletea maisha magumu maishani mwao na kazi itawashinda. Usimlazimishe. Kama karama yake ni kuwa mwanasheria, mwache akasome sheria. Kama ni kipaji chake atatoboa. Haleluya. Kwa hiyo ukifanya kazi ambayo si karama yako, utatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo, na hutakaa ufanikiwe. Utaishia kupata hela ya kula na kuvaa basi, full stop. Ukiona maisha yako unahangaika sana lakini hautoki, maana yake kazi unaoifanya sio kazi uliyoambiwa kufanya. Muombe Mungu akusaidie mwaka huu, muombe Mungu. Kuna watu wengine wameumbwa kuwa wakulima. Kuna watu wengine wameumbwa kuwa wakulima kabisa. Yaani ili afanikiwe mpaka akalime shamba. Mpaka akalime shamba Yemba Yemba. Mpaka akalime shamba Ngomai. Mpaka akalime shamba Iduo, ndiye anafanikiwa. Tofauti na hapo atatumia nguvu kubwa, matokeo kidogo. Kuna watu wameumbwa kufuga. Kuna watu wameumbwa kufuga, wako gifted kufuga. Akifuga kuku wanastawi, wanakuwa, akilima anafeli. Ndio maana ni muhimu sana kuanza huu mwaka, usilazimishe kazi ambazo hujaumbiwa, utafeli. Jitathmini. Cha kwanza, ili ugundue umeumbwa kufanya nini, mbinu nyingine, angalia unapenda kitu gani zaidi. Ni heri upoteze muda kufuatilia kitu unachokipenda ukifanye. Kama unapenda kufuga, spendi muda wako kwenye ufugaji. Nenda kajifunze semina za ufugaji. Haleluya. Katafuta ufugaji waliofanikiwa. Katafuta ufugaji wakubwa. Ingia mitandaoni, Tafuta wafugaji wakubwa na wataka wewe, utawakuta namba zao zipo. Kawatembelee, waambie wenzangu, mmefugaje kuku wamefikia kuku 10,000? Watakupa mbinu. Moja kati ya kitu kinasababisha watu wengi hawafanikiwi kwenye mambo yao ni kujifanya wanajua, kumbe hawajui. Usianze, mtu mmoja akasema before starting anything learn. Unapotaka kuanza biashara ya kilimo, ufugaji, kajifunze. Mwisho utasema unarogwa na shetani, kumbe hutaki kujifunza. Kumbuka maarifa. Maarifa yana nguvu sana. Ya maarifa ndio kila kitu. Kumbuka watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Unataka uanze kufuga nguruwe, kajifunze seme na ufugaji wa nguruwe. Kuna mbegu za kisasa za ufugaji wa nguruwe, hata kufuga tu kienyeji unanunua kwa mwananzengo pale. Kachunguze, kajifunze nguruwe bora wa kufuga. Nilikuwa naangalia juzi mtandaoni, kuna nguruwe anazaa watoto 20. Anaitwa Large White. Anazaa watoto 20 wakati huu, alafu nguruwe anafikia mpaka kilo 250. Kajifunze, tembelea, jifunze, alafu uamue kufanya. Alafu usiwe na haraka, unatoboa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu ni wangu, ni wangu, ni wangu, ni wangu, ni wangu. Natoboa. Kwa hiyo angalia ni vitu gani unapenda, alafu kavifanye, usiforce kazi usiyoipenda. Kaangalie mimi napenda nini? Ni kazi gani naweza kuifanya kwa wepesi kuliko kazi zingine. Kuna wengine wanapenda kupika, acha kuzubaa nyumbani, anza kupika chakula mama ntilie pale. Kuna watu wanapenda kupika, anza kupika. Kuna watu wanapenda maua, katengeneze pale kibegwa, anza kuuza maua na miti. Tafuta eneo lako, tengeneza, anza kuuza maua na miti pale. The only secret of success is doing what you love. Hallelujah. Wewe mwenzako wetu unapenda nini? Napenda nimuulize hapo. Kazi unaifanya ndio kazi unayopenda? Kama sivyo umeshafeli. Leo badilisha, tuna muda bado, badilisha leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama ni kijana unapenda ufundi, kajifunze ufundi VETA pale. Unapenda kutengeneza magari, nenda pale kajifunze fundi garage. Anza kazi. Utakavyofanya kitu unachokipenda, utawapita waliotangulia. Kwa nini? It is your talent. Wakati wa hii sio mshabiki wa mambo ya mipira. Na siku nikataka kutabiri nikapukosa muda. Niliona kijana mmoja anaitwa nani sijui yule mdogo mdogo hivi. Eti wahenga nani wa mpira wale. Ile kijana mdogo mdogo yule alipewa tuzo kule. Ah, sio Messi, yule mwingine yule. Mdogo nani? Mbappe sijui. Kijana mdogo namna hii. Haleluya. Kijana mdogo namna hii ameshinda tuzo ya dunia yote. Kwa nini? Amewapita watu wengi waliotangulia. Hiyo ni kipaji nini? That is his talent. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu nipe neema, nipe neema. Ukiona mwanao anapenda mpira, kampeleke kituo cha nini, chuo cha sanaa pale, akasomee mpira. Usimlazimishe kusoma vitu asivyotaka. Unamwona anapenda kuimba, ndio maana wazungu wametupita. Mpeleke akasomee uimbaji, adili hapo hapo, anatoboa maisha. Mwambie mwenzako nasemaje hivi? Au ndio wale wazazi ambao mfuatie watoto wenu, mnaita nyani wewe. Na atakuwa ni nyani kweli. Wajifiche. Haleluya. Tunaangalia ndoto ambazo zinazilisha sisi viongozi. Ukiota ndoto unasoma vitabu vingi kwenye ndoto. Unasoma vitabu vingi kwenye ndoto. Wewe una roho ya uongozi ndani mwako. Unasoma vitabu kwenye ndoto, unasoma sana Biblia kwenye ndoto. Vitabu vimebeba siri kubwa. Vitabu ndio urithi pekee ambao umebeba hekima zote zimo kwenye vitabu. Ndio maana watu weupe wametushinda kwa sababu watu weusi hatupendi kusoma. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, ukitaka umfiche mtu mweusi utajiri, muandikie kitabuni. Haleluya. Na mwaka Mungu anipe neema nitoe kitabu changu cha kwanza. Kinaitwa Nguvu ya Fikra. Haleluya. Akasema Waafrika wengi kwa nini wafanikiwa hawapendi kujifunza, hawapendi kusoma?
Akasema ukitaka mfiche Mwafrika dhahabu, mwandike kwenye nini? Kwenye kitabu. Hasomi, nakwambia. Hasomi kabisa. Haleluya. Sasa ukiona unasoma vitabu, iwe ni Biblia au kitabu chochote kwenye ndoto, wewe una roho ya uongozi ndani mwako. Umebeba madini ya maana. Umebeba vitu vizito kwa ajili ya watu wengine. Shituka mapema, anza maombi haraka sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 3, ndoto zinazoonesha kuwa wewe umebeba hatima ya watu wengine. Ndoto zinazoonyesha kuwa wewe umebeba hatima za watu wengine. Namba 1, ukiota ndoto unaendesha gari. Ukiota ndoto unaendesha gari. Ukiota ndoto unaendesha gari, tafasiri yake nini? Wewe utakuwa unasafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye maisha yao. Ukiota ndoto unaendesha gari, wewe umebeba roho za watu nyuma yako, umebeba hatima za watu nyuma yako. Hebu mpige mkono jirani yako hapo, mwambie wewe ulishaota ndoto gani? Mpige mkono hapo, pige mkono hapo, tikise kichwa, tikise kichwa hapo, mwambie vipi hizo ndoto zote haumo ndugu yangu, uko wapi? Tikise kichwa, mwambie vipi, sikuelewi. Unasinzia? Ukisinzia maana yake una kibwengo. Vibwengo hapendi hata sikize vitu kama hivi vizuri vizuri. Ukiota ndoto unaendesha gari, wewe umebeba hatima za watu. Namba 2, ukiota ndoto umepanda kwenye basi lakini unaendeshwa. Ukiota ndoto umepanda kwenye basi lakini unaendeshwa, tafasiri yake wewe safari yako ya maisha imebeba hatima za watu wengine. Tafasiri ya pili, maisha yako kuna watu wanakuja kukubeba, wanakutoa hapo ulipo, wanakupeleka sehemu nyingine. Tafasiri ya tatu, ukiota ndoto unaendesha gari, maana yake muda wa mateso umeisha, wakati wa kutoka umefika. Wangapi mshawahi kuota ndoto mko kwenye magari? Hebu tuone mikono. Kwenye magari. Maana yake nyie kama mlikuwa mnaendesha magari, nyie nyuma yenu mtakiwa msaidie watu sana. Nyie ni msaada kwa dunia nyie. Kama ulikuwa unaendeshwa ndani ya gari, maisha yako yanakwenda kuwa ni mepesi sana. Una neema ya kufanya vitu kiwepesi. Sema Mungu nipe hiyo neema na mimi. Mbona sielewi? Japo kuna wengine, kuna ndoto zingine mbaya, japo sio somo langu. Kuna mwingine unakuta anaota ndoto anaenda kupanda gari, gari inaondoka. Hiyo ndoto mbaya sana. Unakwenda kuanguka kwenye maisha. Kuna mwingine anaota ndoto umepanda kwenye gari, gari inapata ajali. Nani alishaota kuota ndoto gari imepata ajali? Huko kwenye ndoto gari imepata ajali. Hiyo tafasiri mbaya sana. Hiyo tafasiri maana yake unakwenda kuanguka. Haleluya. Gari au gari inapita barabara mbovu. Maana yake maisha yako yanakwenda kuyumba mwanangu. Maisha yako yanakwenda kuwa magumu. Ila kama ukiota ndoto za gari na gari inatembea vizuri kwenye barabara ya lami, wewe umetoboa. Sema natoboa, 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 natoboa. Haleluya. Ndoto ya nne. Ndoto ya nne. Ndoto za kwenye ndege na helikopta. Ndoto za kwenye ndege na helikopta. Sasa nisikilize vizuri. Kama maisha yako ulishawahi kuota ndoto yoyote inayohusiana na ndege, wewe ni binadamu hatari sana kwenye dunia.
Kwa nini? Ndege ndio usafiri ambao ni gharama zaidi. Haleluya. Ndege ndio usafiri ambao ni gharama zaidi. Ndege ndio usafiri wa kimataifa. Ndege ni usafiri wa kimataifa. Ndege ni usafiri ambao kila mmoja anatamani maisha yake angepanda. Ndege ni usafiri ambao hawapandi binadamu wa kawaida, wanapanda binadamu ambao si wa kawaida. Kama ulishawahi kupanda ndege hapa, you are extraordinary. Unapita kwenye anga za mbali huko. Wewe wenzako, wewe vipi? Ulishawahi kupanda ndege wewe? Sio kupanda tu, ulishaiona imetua tu. Achana kupanda. Hata kuiona imetua tu ulishawahi wewe? Mimi hapa kwambie, hata kuiona tu imetua hivi. Ulishawahi kuiona wewe ndege wewe imetua? Wewe hujawahi wewe, nenda airport Dodoma pale ukaangalie. Upunguzage na kaushamba. Usafiri wa kwenye ndege ndio usafiri ambao ni gharama zaidi. Mtu anayeota ndoto sasa, namba moja, anaendesha ndege. Mtu anayeota ndoto anaendesha ndege. Kama ni kiongozi, utakuwa kiongozi tishio kwenye dunia. Utakuwa kiongozi tishio kwa wakati wake kwenye hii dunia. Kama ni mhubiri, utakuwa mhubiri tishio kwenye hii dunia. Utakuwa mhubiri hatari kwenye hii dunia. Utakuwa mhubiri wa kimataifa, international preacher. Kama ni mfanyabiashara, utakuwa mfanyabiashara hatari sana kwenye dunia. Utakuwa unafanya biashara za kimataifa. Unatoa mizigo soko la mahindi, unapeleka Kenya, unapeleka Uganda, unapeleka Sudani, unapeleka Marekani. Kama ni mfanyabiashara, utakuwa mfanyabiashara ambaye wengine hawawezi kufikia hizo level. Utakuwa mfanyabiashara ambaye ni mashuhuri sana duniani. Kama ulishawahi kuota ndoto unaendesha ndege. Lakini katika maisha ya kawaida ni vigumu sana ukaota ndoto unaendesha ndege wakati hujawahi kuiendesha. Nisikize vizuri na nitakufundisha siri ya ndoto sasa. This is a mystery of the dream. Kwa nini? Kwa sababu ndoto huwa zinakuja kwa experience ulionayo. Ndoto zinakuja kwa experience ulionayo. Kwa sababu wewe maisha yako hujawahi kuendesha ndege, ila unaonaga ndege zinaruka juu. Sasa kama ulishawahi kuota ndoto ndege zinaruka juu, kama ulishawahi kuota ndoto ndege zinaruka juu, tafasiri ya kwanza, wewe una neema kubwa ya kimataifa. Unaota ndege inapita, wewe una neema ya kimataifa. Tafasiri ya kwanza. Tafasiri ya pili, maisha yako unakwenda kuinuka sana, unakwenda kuinuka sana. Tafasiri ya tatu, wewe unakwenda kuwa ni mfano kwa watu, unakwenda kutazamiwa hivi. Kama ulishaikuota ndoto umepanda ndani ya ndege, japo nimesema ni vigumu kuota ndoto kama hizi kwa sababu hujawahi kupanda, ila kama ulishaikuota ndoto umepanda kwenye ndege, wewe ni special sana, you are gifted. Wewe una neema kubwa sana, mambo yako yatakuwa ni ya juu, utakuwa mtu mkubwa sana kwenye hii dunia. Kama ukiota ndoto unatafutwa na ndege alafu unaiogopa. Kama ukiota ndoto unatafutwa na ndege, aeroplane au helikopta inakuzunguka, unajificha. Unajificha. Tafasiri hii ndoto ya kwanza ni ya kwanza, kuna mambo makubwa Mungu anataka akupe, lakini hauna ujasiri wa kuyafanya. Tafasiri yake ni hii: kuna mambo makubwa Mungu anataka akupe, lakini hauna ujasiri. You don't have courage to pursue them. Hauna ujasiri wa kuyatimiza. Ndio maana una ndoto kuu, unaona ndege kubwa inakuja, unakimbia, unajificha, unajificha. Unaona inakutafuta namna, unajificha. Maana yake kuna mambo Mungu anataka afanye, lakini umekosa ujasiri wa kuyafanya. Kuna watu wengi hapa wamepewa neema kubwa, lakini kinachowashinda wafanikiwi, hawana ujasiri. Mafanikio na ujasiri vitu pacha. Success and courage vinakwenda pamoja. Kuna watu wamepewa neema kubwa, mmekosa ujasiri. Ujasiri tu ndio mmekosa, ila neema kubwa. Kuna watu mngekuwa ni viongozi wakubwa, mmekosa ujasiri. Nishakwambia siku moja, hawa watu mnawaona ni viongozi wa nchi, sio kwamba ni bora kuliko wewe, ila ni majasiri kuliko wewe. Kuna watu wengine hamfanikiwi kwa sababu hamna ujasiri. Yaani kuna watu hawana ujasiri wa kuchukua hatua, kuanza jambo wanaogopa. Kwa nini simba ni mfalme wa msituni? Simba si mnyama mwenye nguvu kuliko wote. Kuna wanyama wana nguvu, kuna vifaru wana nguvu. Simba si mnyama mkubwa kuliko wote. Kuna wanyama tembo ni wakubwa, likiangukia huku tabu unadondoka. Simba si mnyama mrefu kuliko wote. Kuna wanyama ni warefu, wanakula majani kule juu. Simba si mnyama mwenye akili kuliko wote. Kuna wanyama wenye akili kuliko simba. Kwa nini simba ni mfalme wa msitu? Simba ni jasiri. Hiyo ndio siri ya simba peke yake. Simba ni jasiri. Chochote anachokiona mbele yake anasema nitakiweza. I will conquer it. Akiona tembo kubwa namna hii anasema japo ni tembo ni kubwa, lakini nitaligeuza kuwa nyama. This will be my prey today. Itakuwa nyama yangu hii. Kinamtisha, kinaunguruma. Tembo anageuka. Tembo anaingiwa na hofu, anakimbia, analiwa. Kinachomtofautisha simba kwa mfalme wa msituni na wanyama wengine ni courage, ujasiri. Haleluya! Wenye haki ni majasiri kama simba. Semeni jasiri kama simba kwa jina la Yesu. Sema mimi ni jasiri, sema mimi ni jasiri, sema mimi ni jasiri. Mimi ni jasiri kama simba. Na kwenda kushinda. Hata kama kuna tembo mbele yangu, nitamgeuza chakula. Tofauti ya simba na wanyama wengine, simba ni jasiri. Mpige mkono mwenzako, mpige hapo. Mwambie wewe ni jasiri. Pige pige hapo. Pige hapo. Pige hapo. Jasiri ukisikia panya usiku. Hey, wengine mnaroga kwa sababu gani? Sio kwa sababu achana mtu kuliko nyinyi, ni waoga mno. Ukisikia mlango kiche kiche. Ulikuwa unaomba, Baba Yesu, Mungu ni kwanza nisikilize hichi kitu gani? Kwa hiyo unakaa pale pale. Hapo ishati inainuka tu. Kumbe ni upepo tu. Mlango wako wenyewe haukazi, unajifanya fanya hivi. Upepo tu. Mlango mkubwa wa shetani kwa watu huwa ni hofu. Mlango mkubwa kwa watu huwa ni nini? Ni hofu. Kuna baadhi ya watu hapa nikiombea waponi kwa sababu gani? Wana hofu ya kutokupona. Kama uamini, soma Biblia, wakati Petro alipona hofu alizama.
Kuna watu wengine unaombea, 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 unaombea hawaponi. Kumbe kwa sababu hawana hofu, wana hofu. Mhubiri mmoja anaitwa Benson Idahosa. Alikuwa Nigeria miaka zamani sana, alifariki mwaka 2009. Alikuwa ni mhubiri wa ajabu sana katika maisha yake, alishawahi kufufua maiti 29. Huyu baba alitisha sana, alikuwa ni mhubiri wa ajabu, ndo waasisi wa taifa wa injili wa Nigeria kule. Siku moja alikwenda kuhubiri mkutano Uingereza. Huyu baba alikuwa na neema ya ajabu. Akihubiri wa kila ambaye ana magongo lazima atembee. Siku moja amefika ameombewa, walikuwa viwete watatu. Wa kwanza akatembea, wa pili katembea, wa tatu akatembea. Anamwambia inuka. Yule baba ametulia tu, akakasirika. Akaenda akamwambia, wewe kwa nini hutaki kutembea? Akasema ninaogopa nikiinuka nitakatika miguu. Baba akajua kumbe hapa napoteza muda tu. Kaja anaombewa ainuke atembee, lakini anaogopa akiinuka atakatika nini? Miguu. Watu wenye hofu hawawezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Watu wenye hofu, watu wenye uoga. Kuna watu hapa mngekuwa mbali. Ndio maana mawazo yameishia akilini. Plani nyingi, yani hapa nitafanya hiki. Nimepata wazo, nimepata wazo. Yaani pale taenda pale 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 katikati pale, tafungua banda la chips. Ukifika pale kipangalia tu hivi unaogopa, taweza hapa kweli? Nataka nikafanya kitu fulani. Ukiwa jasiri utafanikiwa sana. Nishawahi kusoma ushuhuda wa Eric Shigongo mwenye gazeti la Global Publishers. Yule baba alikwenda kuanza kazi yake hiyo, hajasoma kabisa, hata darasa 7 alikuwa hajafika. Lakini alikuwa ni jasiri, ameenda Dar es Salaam hamjui mtu. Akaanza kutengeneza hadithi. Leo ni mtu maarufu sana Tanzania, hata darasa 7 hajafika. Wewe umekaa unasema mimi siwezi kitu fulani. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema naweza, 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 naweza. Leo nainuka, leo nainuka, leo nainuka, ongea hapo, leo nainuka. Leo nainuka, ongea, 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 ongea. Mpige huyo jirani yako, mwambie inuka. Inawezekana. Anza leo. Anza leo. Inuka. Vaa ujasiri, mwambie hapo, mwambie hapo, mwambie hapo. Tikisa kichwa chake hicho. Mwambie funguka wewe, funguka, funguka, acha usingizi. Funguka, una nini walaya wewe? Funguka leo, anza, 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 anza. Chukua hatua. Have courage. Inuka, anza. Asili ya Mungu hafanyi chochote mpaka kuchukua hatua kwanza. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, it always seems to be impossible until it is done. Siku zote inaonekana kuwa haiwezekani mpaka utakapoanza, mpaka utakapofanya ndio utaona inawezekana. Mambo yote unayoyaona mwanzoni yalionekana hayawezekani. Nishawahi kusoma ushuhuda wa watu wanaitwa Wright Brothers, watu waliotengeneza ndege wa kwanza kabisa. Nakwambia walikuwa wanaambia wenzao kwamba tunataka tutengeneze ndege, wenzao wanawacheka. Wakasema lakini mbona kuna mandege makubwa yanapaa angani? Inawezekana tukigundua kwa nini ndege wanapaa, tukatengeneza na si ndege ikapaa. Walikuwa ni wasoma chuo kikuu cha Oxford cha Uingereza. Watu wakawacheka. Hehehe. Na kwambia wale vijana wakachukua hatua. Ndege ya kwanza kutengeneza wale watu ilikuwa inafuata barabara hili kama hili la barabara hili la lami. Kwa hiyo ile ndege inakuwa inatembea juu ya barabara, hakuna rada wala hakuna redio zile za kwenye ndege. Kwa hiyo ile ndege inafuatia gari, inafuatia barabara chini. Kwa hiyo kama inatoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, inafuatia barabara kwenda Dar es Salaam kwa juu hivi. Du, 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 du. Walichekwa sana. Leo ndio usafiri ambao kila mmoja anaupenda. Vipi wasingechukua hatua? Eti vipi wasingechukua hatua? Niliwahi kusoma historia ya mtengenezaji wa hizi taa. Anaitwa Thomas Edison. Alikuwa anachekwa na watu. Anaweka taa inaungua. Anaweka taa inaungua. Mwisho wa siku akawasha taa.
Watu wakashangaa. Watu wote waliofanya mambo makubwa mwanzoni walichekwa, walionekana wajinga, walidharauliwa. Walipofanikiwa wakaigwa na watu wengine. Binadamu anapoanza kitu anakucheka, ukifanikiwa anakuiga. Hiyo principle ielewe. Hakuna jambo jipya utakaloanza duniani watu wakusupport, watakucheka. Ngoja tumuone. Ataweza. Ukifanikiwa unasema mbona fulani kaweza na sisi tufanye hivyo hivyo. Mwambie mwenzako leo chukua hatua, anza wewe, anza wewe. Chukua hatua. Anzisha biashara ambayo hafanyi mtu mwingine kibaigwa. Usigege alizeti kila mtu, alizeti kila mtu mahindi. Change, change, tafuta biashara yako, anza leo. Wakikucheka mwambie, hey, mimi ndo wa kwanza, unasemaje? Unasemaje? Mimi ndo wa kwanza, unasemaje? Haleluya. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wana ujasiri wa kuchukua nini? Hatua. Wewe kijana ambaye uko hapa, kuna mambo unatamani kuyafanya unaogopa. Kuna miaka itakuja hutaweza kuyafanya. Ipo siku utainuka utasema, laiti miaka ingerudi nyuma, yeye ningefanya mambo makubwa. Sasa hivi muda umeisha. Hakuna muda sahihi wa mtu kufanya mambo makubwa. Muda sahihi ni muda wa sasa hivi. There's no right time for doing great out of this time. Ukisubiria wakati sahihi ufanye mambo makubwa, yaani ipo siku utakuwa mwimbaji nitauza. Ngoja kwanza nijipange. Start today. Anza leo na ulicho nacho. Anza kuimba hapa kanisani. Siku moja nitarudi. Anza na wakati huu. Beba ujasiri. Anza leo. Haleluya. Ukisubiria siku utakapopata vyote, hiyo siku haitatokea. Mwambie mwenzako anza, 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 anza. 2023, mwambie una ilala, anza leo. Acha kukata tamaa. Leo tunaanza, tunaanza, tunaanza. Tunaanza, mwambie mwenzako naanza. Naanza mimi. Bado inawezekana, mwambie mwenzako bado inawezekana. Mwambie mwenzako bado inawezekana. Mwambie mwenzako bado inawezekana. Inawezekana ukafuta umaskini kwenye familia yenu. Inawezekana ukafuta umaskini kwenye familia yenu. Inawezekana ukafuta laana kwenye familia yenu. Inawezekana ukafuta umaskini kwenye ukoo wako. Bado inawezekana. Mwambie mwenzako bado inawezekana. Shida hautaki kuchukua nini? Hatua. Wangapi tunachukua hatua leo? Wangapi tunaanza leo? Wangapi tunaanza? Unasubiria wakati gani sasa? Leo tarehe ngapi? Muda umeisha sana, muda umeisha sana. Wangapi mtaanza? Wangapi mnaanza biashara? Usisubirie mtaji wa milioni ndugu. 20,000 inatosha. Kanunue pale sankula sankula ukauze. Uza soksi. Siogope mtu. Cha msingi sio dhambi, fanya. Haleluya. Wangapi mnaanza leo? Wangapi mmechoka kukaa nyumbani? Na kuna wanaume hapa mazoea wake zenu wasifanye kazi, hiyo tabia mbaya. Haleluya. Ndio maana wanaugua, mtu amekaa nyumbani. Tangia asubuhi mpaka jioni kakaa nyumbani. Waacheni wafanye kazi. Wewe baba, mpe mke wako kamtaji. Mpe 100,000. Aanze kuuza samaki. Afate samaki Mtera kule. Aje afungue genge lake auze. Atembeze barabarani auze. Haleluya. Akapeleke gulioni auze. Atakusaidia na wewe, maisha yenyewe magumu haya. Atakusaidia na wewe kadogo kadogo. Yeye analisha ndani, wewe unajenga. Au unasemaje? Eti unaonaje? Wewe mama unalisha ndani, mume wako anafanya nini? Anajenga. Unaionaje wewe eti wanaume mbaya hii? Sasa simpeleke kamtaje na wewe. Shida wivu umezidi mno. Huko nakwenda huko na mashaka. Mwambie baba cha wivu wewe, nipe mtaji hapa mimi sielewi. Mwambie mume wako loka naye hapa, mbona muonea aibu? Mwambie nipe mtaji mimi sielewi hapa. Tatulia tu, usiogope. Akifanikiwa atakuwa na dharau huyu. Akipata atakuwa na dharau. Hapana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi mnafanya kazi kuanzia leo?
Unavyoona ndege inadondoka, wangapi mlishakuta ndege zinadondoka zinapata ajali? Poleni. Ukiona ndege inadondoka maana yake ni hii. Ndege inadondoka, maana yake ni hii. Una neema kubwa, tabia zako zinakuangusha. Na ndege una neema kubwa sana, tabia zako zinakuua. Mienendo yako inaua kesho yako. Mienendo yako inaua mambo makubwa uliyopewa na Mungu. Mungu anakuambia sasa, usipobadilisha tabia zako, hatima yako, yani nilikupa hatima kubwa, umeua mwenyewe. Umeua mwenyewe kwa sababu ya tabia zako. Kumbuka, karama huinua, tabia hushusha. Unaweza kuwa na neema kubwa sana, tabia zako zikakushusha chini. Karama na tabia vinakwenda pacha, parallel. Iwe kiongozi ambaye utakubalika na jamii, licha ushawishi ulionao, angalia tabia zako, kauli zako. Wewe ni kiongozi wa serikali, unatukana watu, unachukua rushwa, unaonea watu. Hata uwe na neema kiasi gani, hiyo neema inakufa. Wakija watu wana kesi, unachukua hela alafu unadhulumu, unamwonea ambaye hana kitu. Wewe ndo nakosa hapa. Mama hata analia, nimeonewa. Kisa umepewa shilingi 300,000, unaonea mtu, huwezi kuinuka hata siku moja. Yesu akasema, na nyie rizikeni mlicho nacho, nyie wafanya biashara, nyie watoza ushuru, nyie ndio nyie viongozi wa serikali, nyie mnaotoza ushuru, nyie rizikeni na mlivyo navyo. Hizo tabia zinakuondolea heshima kwa watu, zitakushusha chini. Haleluya. Sema Bwana Yesu nisaidie. 2023 sitakosea tena. Sasa unapoona ndege na crash, maana yake kuna mienendo ulionayo itakwenda kuua hatima yako ya kesho. Itakiwa ichange haraka sana. Angalia style ya maisha yako. Angalia mambo unayofanya yanakwenda kuua. Neema kubwa uliyopewa na Mungu inakwenda kuharibika kwa sababu ya maisha yako. Kwa hiyo unapoona ndoto una crash, rudi chini, muombe Mungu rehema. Mwambie Mungu nisamehe, kuna mahali nimekosea. Umenipa neema kubwa, inakwenda kuanguka. Unapoota ndoto ndege imesimama haitembei. Unapoota ndoto ndege imesimama au helikopta imesimama tu, haizunguki wala nini. Tafasiri yake nini? Mungu anakuambia bado umelala. Una neema kubwa lakini haujitumi. Ndoto ndege limetulia tu hivi. Mwaka fulani nishawahi kuota ndoto ndege kubwa kubwa lina ghorofa sijui ngapi, lakini ni jidege, lakini kwenye ile ndege limetulia tu airport. Nilikuwa sijakuwa sana kiroho, sikuelewa maana yake. Nikaanza kupiga tu simu na wauliza, nimeota ndoto kuna ndege kubwa imetulia. Baba mmoja akaniambia, sikiliza kijana, hiyo ndoto uliyoiota maana yake chukua hatua. Una neema lakini umeisimamisha, imetulia. Iwekee mafuta ianze kutembea, ipate na rubani ianze kutembea. Sema Bwana Yesu nipe neema kwa jina la Yesu. Wangapi mnaotaka ndoto za ndege? Hebu nyanyua mikono juu. Ndoto za ndege, ndege, aeroplane, helicopter. Mwambie jirani yako alionyesha mkono, mwambie you are dangerous organism. Wewe ni kiumbe hatari sana. Haleluya. Ndoto za mwisho, nisichukue muda mrefu sana. Ndoto ya mwisho. Unavota ndoto unapaa. Unavota ndoto unapaa hewani. Hii ndoto inakuja na maana mbili. Maana ya kwanza, unatumikishwa na wachawi, unafundishwa uchawi na bibi zako. Haleluya. Maana ya kwanza, inawezekana mtu mmoja akanisimulia, nilikuwa naota ndoto nimekalia pembe. Sasa ile pembe anasema nikigusa huku kwenye nani iko chunguka nazidi kwenda juu. Akasema inabidi, nikamwambia unafundisha uchawi wewe. Haleluya. Wangapi mshawahi kuendesha pembe usiku?
Maana yake unafundishwa nini? Uchawi. Maana yake utakapopewa pembe uanze ukitaka spidi unaichochea huku nyuma. Haleluya. Usukani wako ni huku nyuma. Haleluya. Kama umeshapata ndoto unaendesha pembe, unapana ungo au unapana madudu ya ajabu ajabu, wewe unatumikishwa na wachawi. Kwenye ukoo wenu kuna roho za uchawi. Unaruka kwenye mamisitu. Mamisitu unapita mamichaka, mamisitu unaruka. Wewe unatumikishwa na uchawi. Haleluya. Alafu kwenye ile ndoto unaweza kuwa na watu au unaenda kwenye kikao, unaruka unaenda kwenye vikao fulani, wewe unatumikishwa na uchawi. Ila sasa ndoto za pili hizi, unaota ndoto unapaa. Unapaa juu sana. Unapaa sana. Au kuna mashimo unaruka sana juu. Hiyo ndoto nzuri. Tafasiri yake wewe una neema kubwa ya kuwashinda maadui zako. Kwa hiyo unashangaa kuna mashimo au kuna watu wanaokimbiza, unaruka juu sana. Umepaa angani kabisa. Wewe una neema kubwa sana. Tafasiri ya pili, ya tatu, unavyoota ndoto unapaa, maana yake wewe utafanya mambo kiurahisi. Utapaa juu. Wamngojao Bwana atapata nguvu mpya, atapanda juu kama tai. Unavyoota ndoto unapaa. Maana yake wewe mpendwa, una neema kubwa. Ukitumia neema yako na kwenda kuinuka. Tafasiri ya nne, unavyoota ndoto unapaa, maana yake sio muda mrefu na kwenda kuona upenyo kwenye maisha yako. Unavyoota ndoto unapaa, maana yake sio muda mrefu unakwenda kuona upenyo kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa nina ndoto nyingi nimeziandika humu, lakini muda wangu haunitoshi. Sasa unafanyeje baada ya kuota hizo ndoto? Unafanyeje baada ya kuota hizo ndoto? Unapoota ndoto yote nzuri, inawezekana sijagusa ndoto yako. Ndoto nyingine naongezea hapo, muda wangu haunitoshi. Unavoota ndoto za ndege, hawa ndege ya kawaida hawa. Hawa ndege ya kawaida hao, chui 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 wanaoruka hawa. Hizo ndoto kama vile ndege kuna kitu amekuletea au unaona ndege wanaruka, hiyo pia inamaanisha unaenda kustawi kwenye maisha yako, pia umepewa neema kubwa kwenye maisha yako. Unavoota ndoto unapigiwa simu au unapiga simu, maana yake unakwenda kupata connection ya maisha nzuri, sio muda mrefu. Unavoota ndoto umedondosha simu. Wangapi umedondosha simu au umeharibu simu? Ushawahi ndoto umedondosha simu au umeharibu simu? Hiyo ndoto maana yake nini? Hiyo ndoto maana yake ni mbaya. Unakwenda kupoteza connection na watu muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unavoota ndoto umeharibu simu, umeharibu. Ndoto ni nyingi. Umeharibu simu au umepoteza simu. Maana yake unakwenda kupoteza. Kuna watu ambao wangekutoa kwenye maisha yako, unakwenda kupoteza connection nao. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto, anza kuangalia ni watu gani wa muhimu wanataka kubadilikie, ingia kwenye maombi haraka. Au ni watu ambao wangekutoa hapo ulipo kupeleka sehemu nyingine. Kama ulishaikuota ndoto unapoteza kitu cha thamani. Unapoteza kitu cha thamani. Labda inawezekana wewe kitu cha thamani kwako ni simu. Inawezekana kitu cha thamani kwako ni nyumba. Maana yake wewe kuna kitu cha thamani kimechukuliwa kwako. Na kama ulishakuota ndoto unaletewa kitu cha thamani, maana yake wewe una neema ya kupokea vitu. Kama ni mtumishi wa Mungu, ulishaikuota ndoto unafundisha shuleni, wewe umeitwa na Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, ulishaikuota ndoto unaombea watu wanapona, wewe umeitwa na Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu ulishaikuota ndoto unavua samaki, wewe umeitwa na Mungu. Kama ulishaikuota ndoto ni mtumishi wa Mungu, umeota ndoto uko madhabahuni unahubiri, wewe umeitwa na Mungu. Kama ulishaikuota ndoto unaomba, unanena kwa lugha mpya sana wakati umelala, unanena kwa lugha mpya na kuomba sana, kuna uwezekano ukawa na wito wa kimungu. Kama ulishaikuota ndoto unatokewa na watumishi wakubwa, unatokewa na watumishi wakubwa usiku, wanakuwekea mkono. Wangapi mlishaikuota hizo ndoto? Kuna watumishi wakubwa wanakuja. Haleluya. Yaani kama mimi nishamuota nabii mmoja anaitwa TB Joshua akana nimwagia mafuta hivi. Hizo ndoto maana yake huyo mtu unayemuota umepewa neema, inategemea neema yake ikoje. Unavoota mtumishi yote mkubwa wa level za juu anakuwekea mkono, maana yake kama wewe ni mtumishi wa Mungu Wewe unakwenda kuwa mtu Mungu amekukubali. Mungu amekupaka mafuta kama alivyompaka Sauli mafuta. Unaota unamiminiwa mafuta au unawekewa mkono au unaombewa au unaniota mimi baba yako wa kiroho na kuwekea mikono. Maana wewe uko proved, umeitwa na Mungu. Unaniona sio mimi, unamuona Mungu kwa sura yangu. Haleluya. Unapoota unakutana na marais. Wangapi mshaikuta ndoto kama hizo? Rais anakuijia kwenye ndoto, rais wa nchi Magufuli. Magufuli alipenda sana watu. Magufuli anakuijia kwenye ndoto. Mama Samia anakuijia. Wewe maana yake nini? Wewe unakwenda kukutana na watu wakubwa sana. Una neema kukutana na watu wakubwa. Tafasiri ya kwanza. Tafasiri ya pili, unakutana na viongozi wakubwa wa nchi kwenye ndoto. Tafasiri ya pili, Mungu anakwenda kukutana na wewe. Tafasiri ya rais kwa maana nyingine inamwakilisha Mungu. Unaona rais amekuijia kwenye ndoto. Amekuja rais kwenye ndoto anakufuata, umekutana na Mungu uso kwa uso. Msikilize atakayosema yule rais, msikilize vizuri kitu atakachokisoma. Kama umekosa kibali kwa rais na wewe ni kiongozi wa serikali, umekwenda kwa rais umekosa kibali, umekwenda kwa rais umekosa kibali, kama ni kiongozi wa serikali unakwenda kuporomoka kimaisha. Umekutana na mkuu wa mkoa kwenye ndoto, amekunyima kibali fulani, au umewekwa nyuma, unakwenda kukosa kibali. Lakini kama yule kiongozi amekuita, amekupa kibali au amekutamkia maneno mazuri, sio muda mrefu unakwenda kufanikiwa na unakwenda kuinuka. Au tafasiri nyingine ni Mungu amekutana na maisha yako. Ukiota ndoto unatapika usiku, unatapika, unatapika. Wangapi unatapika usiku? Ushaikuta ndoto unatapika, unatapika. Hii kwa watu wanaotaka kupona sasa. Ukiota ndoto unatapika usiku, maana yake unafunguliwa mateso ulionayo. Ukiota ndoto unatapika usiku, unafunguliwa mateso ulionayo. Ukiota ndoto unachota maji kwenye bomba, alafu yale maji yanatoka mengi bombani, tafasiri yake neema inakuja. Ukiota ndoto unakwenda kufungua maji, lakini yale maji hayatoki, maji hayatoki, unakwenda kuporomoka kimaisha. Mungu akupe neema kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, nipe neema nikaanze upya leo. Amen. Sasa baada ya kuota hizi ndoto, ukiota ndoto nzuri ili itimie, cha kwanza ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi ya muda mrefu. Mfano umeota ndoto za ndege, hizo ndoto kubwa sana. Ingia kwenye maombi ya muda mrefu. Umeota ndoto unakutana na viongozi wa nchi, ingia kwenye maombi ya muda mrefu. Cha pili, tafuta sadaka. Pelekea mtumishi unayemwamini sadaka ambayo inagusa maisha yako. Panda mbegu kwa ajili ya ile sadaka. Unabii bila sadaka hautimiagi. Haleluya. Narudia tena, unabii bila sadaka hautimiagi. Ndio maana kuna watu kila siku nawaombea hapa kanisani, lakini hawainukagi. Inakuja swala kutoa hawatoi, ni wachoyo. Ni wachoyo. Haleluya. Inapokuja swala la kutoa hawatoi. Maombi mengi kutoa zero. Maombi bila kutoa unapoteza muda wako. Haleluya. Kwa hiyo unapoona jambo zuri, tafuta sadaka, toa sadaka, sindikizia sadaka hicho kitu unachokitaka. Mungu alivyoongea na mtumishi wetu kwenye Biblia, alitoa sadaka ili kile kitu kitimie. Mungu alivyoahidi ukombozi kwetu, alitoa sadaka ili ukombozi utimie kwetu. Kwa hiyo kama mchungaji amekwambia maombi ni bure, amekudanganya. Prayer without offering, you are wasting your time. Hallelujah. Bwana asifiwe. Dada mmoja akanipigia simu juzi kati hapa kwenye simu. Akanipigia na bwebwe nyingi. Hello. Yeah, hello, habari. Salama. Nimesikia habari zako, yani nasikia ni hatari yani. Hebu kwanza nitabirie kwanza. Kama nataka nitabirie, nikasema, kama nataka nitabirie, akasema eh. Kama nataka nitabirie nini? Akasema kwanza hebu niambie kuhusu ndoa yangu. Cha pili, niambie kuhusu maisha yangu yote. Cha tatu, kama kuna sehemu nimefungwa niambie.
Nikasema sawa mwanangu, sasa chukua sadaka utume afu nipigie. Akakata simu. Hajapiga tena. Na sasa hivi ndo dawa yenu. Tunasumbuana tu hapa. Haleluya. Sasa unaenda kutembea, unajua nimekula au sijala? Tunajua nimekula au sijala. Sasa unahisi rahisi tu mimi nikaanza kushughulikia wewe na wakati mambo yangu bado sijashughulikia. Kuna watu walikwenda kumuona nani? Samueli. Nimesoma hilo andiko. Wakasema tukienda tunaenda na nini? Hajasoma. Wakasema tunapoenda kwa nabii, kwa muonaji, tunaenda na nini mikononi mwetu? Tunaenda na nini? Niambie nazaa mtoto gani unavyoona ni tumbo? Nipe hela nikwambie. Haleluya. Si ndio kazi yangu? Sasa nakwambieje? Nakwambiaje sasa? Give me money. Nipe chama nikupe chama, cha bure hakuna. Kama kamuulize Mungu, kama mwambie Ibrahim, nipe mtoto nikupe utajiri, utaki acha. Sulemani alitoa sadaka akapewa utajiri. Yesu alitoa sadaka akatupata sisi. Bila hivyo asingemjua Yesu mpaka leo. Alitoa sadaka Adamu, amenipata Malaki. Toa nitoe, utaki acha. Ndio maana wewe baba, kama umeoa mwanamke, story tu hazitaki, toa hela ya matumizi. Nunulie nguo nzuri avae. Story tu nakupenda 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 nakupenda, ni kupenda ni vitendo. Aweza kupenda ni vitendo. Maana kuna baba wengine wako hapa matumizi wanatoa wanawake. Tugawane matumizi. Wewe vipi wewe? Ukioa lazima uhudumie. Haleluya. Upendo upo katika kutoa. Love is giving. Nakupenda, nakupenda mke wangu, nakupenda. Nawapenda wanangu, hata kuwasomesha wasomeshe. Unawapenda nini sasa? Haleluya. Nina baba yangu anakuambia, baba tangu zaliwe hata hakujali. Si bora tu tafute baba wa kambo tu. Mjali aliyekulea mpaka umekua. Achana baba aliyekusaliti. Ya watoto wengine wa ajabu sana. Namlea mtoto anakuwa, alafu anamfuata baba yake hata kumsaidia kitu. Upendo ni nini? Kama hajakujali yuko tayari kukuua huyu. Na wewe kama wewe hujali mtoto wako, yani na wewe hufai kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa unavyoona kitu kizuri toa sadaka. Haleluya. Maneno matupu hayavunji mifupa. Si mimi baada ya kuongea maneno mengi sinawaponya? Sinaombea? Sinatoa? Kwani mngekuja hapa wote ingekuwa maneno matupu? Singekuwa na waumini wawili. Mchungaji wangu mmoja alikuwa na miaka 7 na waumini 7. Kwa sababu anapeleka maneno matupu. Hatoi. Nikisha kuhubia na kuponya. Unapona ukimwi, unapona kansa, unapona kisukari, unainuka kiuchumi. Na wewe toa sasa. Haleluya. Namalizia. Unajua injili walioleta wazungu hawakuleta injili ya kukomboa watu. Na injili ndio imechanganya watu wengi hawafanikiwi. Wazungu walileta injili wakiwa na maslahi yao binafsi. Injili tulioletewa na watu weupe haikuwa mbaya, tunashukuru, lakini walileta injili yenye maslahi. Wale wazungu walikuja kuitawala Afrika. Kwa walivyokuja hawakubezi kuleta injili ya kuwainua Waafrika, walileta injili ya kuwatokomeza. Kwa hiyo wanachukua mali nyingi wanapeleka Ulaya, wanatuletea vizawadi vidogo vidogo, vimisaada vidogo vidogo. Ndio maana baadhi ya madhehebu ya dini yanatoa vimisaada vidogo vidogo. Wale wanazidi kuinuka, sisi tunazidi kuwa wapi? Chini. Haleluya. Ndio maana nikataa misaada kwenye kanisa hili. Nikasema kama watu wasipojenga basi, lakini misaada kusaidiwa na wazungu sitaki. Kwa hiyo ile injili ambayo tumekuwa tunahubiriwa siku zote, unaambiwa usitoi. Ndugu yangu, hiyo injili inasababisha wewe maskini. No receiving without giving. Huwezi kupokea kama hujafanya nini? Hujatoa.
Siri ya utajiri ni kutoa. Kama uamini kauliza waganga kienyeji watakwambia. Siri ya utajiri ni nini? Kutoa. Ili uinuke kiuchumi, toa, sio maombi ndugu yangu. Ili udhibiti chuma ulete, toa. Akasoma kitabu cha Malaki 3 pale. Anasema mtakapotoa nitamzuia alaye. Kwa hiyo usiniombeni sio chuma ulete, nipe hela. Au unasemaje? Unasemaje? Au nitumie neno nipe, nitumie neno sadaka. Haleluya. Hiyo neema sinatoka kwangu. Eti hiyo neema kuzuia chuma ulete sinatoka kwangu. Kama inatoka mbinguni, mbona kanisani kwako hujaipata? Mungu anaweka neema yake ndani ya mtu. Uponyaji unakaa ndani ya mtu. Ndio maana ninaomba kwa jina la Yesu na mchungaji wako anaomba kwa jina la Yesu, matokeo yanakuwa tofauti. Jina la Yesu ni moja, ila jinsi anavyokaa kwa watu tofauti. Na ili akae ndani mwangu nimetumia gharama. Kuna kijana wangu yuko mmoja hapa kanisani. Kila wiki, kila anafunga siku 7, anafungua siku 2, anafunga siku 7, anafungua siku 2. Kesho awe na upako na unajua sema niombee bure. Haleluya. Vitu vizuri vimetafutwa. Leo naona na neema, naombea watu wanapona, nimetafuta hiyo neema. Nimewekeza maisha yangu na muda wangu kutafuta hiyo neema. Ambao muda huo ningeufanyia mambo mengine ningekuwa mbali. Nishakaa kanisani miezi 9. Naishi kanisani, kazi ni kufunga na kuomba tu. Nimekaa milimani muda mrefu. Unaona, si maombi ni bure, kwa hiyo bure mimi nakula nini? Muulize mwenzako hapo. Maombi sio bure bana, hebu msinichanganye mimi. Au umeshanuna? Ila wewe ambaye una ni bure. Haleluya. Lakini kutoa sio kutoa. Mungu angaliagi umetoa vitu vikubwa kiasi gani. Mungu anaangalia umebaki, sio moyo, umebakiza vitu gani. Haleluya. Unaweza kuwa na milioni 100 ukaleta hapa 500,000 tukakuona umetoa hela nyingi, kumbe hujafanya kitu. Lakini unaweza kuwa na shilingi milioni 1 ukaleta 100,000, Mungu akakufanyia mambo makubwa. Kwa hiyo ili uinuke kiuchumi lazima ujifunze kufanya nini? Kutoa. Na leo mtoe hela ya kodi. Hamjui kodi imeisha. Nikitoa mimi nafanikiwa peke yangu. Haleluya. Eti kwani eti hamjui kodi imeisha hapa tunadai, wao mmesahau. Shauri yenu sasa. Msipotoa natoa peke yangu, utakuta tu nafanikiwa. Utakuta mambo mwake. Kwa hiyo ukiona hivyo useme Freemason. Natoa sana kuliko nyewe. Haleluya. Wangapi umeelewa sasa? Kwa hiyo siku yote ukiona ndoto nzuri, ingia kwenye maombi. Baada ya hapo toa sadaka basi. Pia kama unahitaji tafuta mtu mwenye neema akuwekee mkono, unakwenda kutoboa. Simama juu mahali ulipo.